Ayuha almushahiduna alkiram, as-sayyiduna was-sayyidat, uhyikum bitahiyya almubaraka min indillahi jalla jalal. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Nichukue fursa hii kusema kitu kimoja ambacho nilifurahi kwa kitu hicho. Kuna mtu mmoja alikuja akiwa amenitembelea ofisini kwangu, lakini huyu mtu alikuwa na tatizo, na tatizo lake ni la counseling. Tatizo lake ni la counseling. Sheikh Shamiri, nakuomba fomu moja hapo unipatie. Huyu bwana alinipa faraja, alinipa faraja sana. Ana tatizo almutashawar mutaman. Ukisikia mambo ya counseling ni kutafuta ushauri, ni kutafuta ushauri, na anayetakwa ushauri ameaminiwa. Yani ukitaka kumwambia Makiri bwana, mimi Sheikh Makiri bwana, nimegombana na shemeji yako bwana, kaniudhi, nimempeleka kwao. Sasa shekhe, sasa huyu sio naye ashapata cha kusema huko, kuvuruga kila sehemu. Sasa bwana shekhe kaniambia, afu anajisema mtu wake wa karibu sana, ananipa siri zake. Sasa nishakupa siri zangu, unazipeleka wapi? Kwa hiyo anayeshauriwa ameaminiwa. Lakini pia Mustafa sallallahu alaihi wasallama anamwambia darasa pamoja na sisi wote kwamba ukiona mtu anakueleza huku anaangalia pembeni pembeni, wajua Sheikh Abdallah, yani hiyo tu uelewe siri, hataki mwingine asikie. Kiutu uzima si lazima nikwambie bwana usije ukasema. Yani mtu kakuona we mtambo ndio maana anakusisitiza usiseme, lakini ile kiungwana ungwana usiseme. Sasa wallahi jamii inafaa kushauriwa sana. Unajua ushauri ni tiba, ushauri unatia nguvu. Ushauri unatia nguvu. Wacha watu wajenge majumba, we jenga nyoyo za watu. Unajua hizi nyoyo zina mambo mengi. Nyoyo zina mambo makubwa kabisa. Tulitoa hutuba, hutuba ilikuwa inasema binadamu ana vita vikuu vya aina tatu. Hatukutulia tu papara za Ijumaa, lakini ni maudhui muhimu. Vita vya mwanzo ni vita vya kimawazo. Vita vya pili ni vita vya kimaneno. Vita vya tatu ni vita vya kimatendo. Na hivi vita vyote vinagawanyika makundi matatu. Na vita vikubwa vya mwanadamu ni vita vya moyo. Nyoyo zinaugua sana. Ukimwona mtu akasema neno kali au akatenda tendo, basi ujue haijaanzia pale, ilianzia moyoni. Na hiyo vita ya kimawazo yenyewe inagawanyika makundi makuu matatu. Kwa hiyo pia mara nyingi mtu ukimwona akifanya jambo, akisema kitu, ujue tayari moyoni kuna kesi au kuna vita vikubwa sana vinaendelea. Kuna vita vinaendelea. Kwa hiyo vita ya kimawazo ni mbaya sana. Tena sasa ndio maana wanasema maumivu ya mtu wa karibu ni makubwa zaidi kuliko mtu wa mbali. Maumivu ya mtu wa karibu. Na unamsikia mtu da, kanisikitisha sana. Yaani ni ndugu yangu ujue, niko naye pale dukani kabisa, lakini ndo kanifanyia hivi. Pia vile vile maumivu ya mtu wa karibu ni makubwa kuliko maumivu ya mtu wa mbali. Maumivu ya mke akikutonesha, ndio hiyo vita ya kimawazo. Na watu wengi pia katika hata mahakama ukitizama, unakuta wanahukumu kwa hizi kesi za nje. Mtu atakamatwa, umeshafahamu vizuri, atafunguliwa mashtaka kwa sababu alionekana kamchafua mtu, kamsemea maneno mabaya, ataonekana kampiga mtu, lakini watakatifu wengi watakwenda jahannam kwa sababu ndani ya mioyo yao mna vita chafu ya kimawazo. Hii watu hawahukumu, hii anahukumu Mungu mwenyewe, lakini ndani ya mawazo kuna mambo mengi sana. Na kupitia hili ndo lazima watu wawe wanapata counseling, wanapata ushauri. Kuna baadhi ya watu tiba yake si maneno wala si matendo, lakini ni ushauri. Ashauriwe, unakuta ule ushauri ukiupata moyo unapata nguvu na kujiamini. Sasa pointi ya kukumbusha kipengele hichi ni kwamba mtu mmoja alikuja, baada ya kuja nikamfanyia ya kumfanyia yalomleta, lakini baadaye akanishtakia jambo. Basi lile jambo nikafunguka, na hii ilikuwa ni sifa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ukisikia maana ya fatwa, shekhe, ni ushauri. Fatwa inakwambia fanya hivi, basi unakuta inakutoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Na fatwa zinatumia akili, sawa, vile vile pamoja na sheria zilizokuwepo. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiwatia watu moyo, akiingiza maneno ambayo yatahuisha moyo wa mtu. Unajua maneno ni jambo kubwa. Mtu anaweza akakwambia maneno, kwa yale maneno tu ukalia. Maneno tu yanaweza akasababisha mtu akajiua. Wewe hujai kuona mtu eti anywa sumu tu kwa sababu ya maneno? Si kweli kwamba eti maneno matupu hayavunji mfupa, yanavunja. Mara ngapi si namuona mama anataka kujitia kitanzi kwa sababu watoto wake wamemtukana, wamemuita mchawi, maneno tu. Mara ngapi povu la mashehe kwenye mitandao kwa sababu kasikia maneno ya mwenzie yamemng'ata, kashindwa kuvumilia, naye analia mshadude kweli kweli. Maneno tu, maneno tu. Basi pia maneno unaweza ukapewa hadithi nzuri ukajihisi tajiri, umenenepa. Angalia hata mkeo ukimjaza mjaza, hata sifa hana, ukimjaza mjaza ukuta anaanza kutabasamu, anaanza kubadilika, maneno maneno. Basi yule ndugu yangu alikuja akiwa ana dhiki, nilimfanyia dua, nikampa dawa, lakini baadaye akanieleza lake, nikamshauri, nikamfanyia counseling yeye na mwenza wake. Ilikuwa ni maneno ya dakika 5 tu, ule ulimi Mungu alioniafikia nao limueleza. Unajua kilichotokea ni nini? Alifurahi na kila mmoja akaanza kufunguka. Mi hata nilikuwa sijui, mi kumbe nilikuwa nakosea, aisee. Sasa alichofunguka ni kitu kimoja, akasema, unajua shekhe wewe, alisema maneno haya japo si maneno yetu ya kidini, anasema shekhe, itakiwa ujengewe sanamu wewe. Si mnasikia maneno ya mtu akimkubali mtu, aisee bwana ajengewe sanamu. Akamwambia haya, kwa nini? Akasema unajua hii issue, ni msomi, anasema hii issue ilinichukua muda mrefu, nilimpigia daktari, umeshafahamu vizuri, ambaye yupo hospitali ya private. Basi yule daktari akaniambia, mimi bwana niko very busy sana, kwa sababu anahitaji counseling, ili nikufanyie ushauri utafute milioni 1 ndani ya nusu saa, nitakufanyia ushauri. Yani ataka kupeleka kesi yake tu ya ushauri, kwa sababu mimi niko hivi, niko na watu, niko na wagonjwa. Kwa hiyo ule muda nikikupa, basi counseling yangu kuonana na mimi 1 million. Sikiliza haya maneno vizuri, 1 million. Basi yule bwana alitutembelea hapa. Umeona hii fomu hii, hii fomu yetu hii ya senta yetu inaitwa Sunnat Saidaliyatur Rahman. Alipofika hapa akaambiwa basi jaza fomu kamuone Sheikh. Shingapi hii fomu? Akaambia 2000. Ha! 2000? Akajaza fomu yake 2000. Kisha baada ya ile fomu akaja, nikamfanyia matibabu, nikamfanyia counseling, pengine ni bora kuliko kule ambako angeenda. Akasema Sheikh, umenitibu. Hii counseling ulionifanyia imeniridhisha kuliko hata ile tiba ulionifanyia. So imetuunganisha, tumekuwa wapya. Nimeona nilipoteleza, umenieleza maneno mpaka nasisimka. Kwa maneno yake anasema kweli mwanachuoni, japo si wenyewe tunajua sio wanavyuoni. Akaniambia wewe umeletwa na Mungu. Sheikh, nimechukua 2000 kuja kukuona. Basi at least nikajua nitapata hata 200,000 kuja kukuona tu. Na kuja kukuona hivi, tunakuona kwa mitandao, alafu unanishauri, unanipa muda hivi hivi. Tena siko peke yangu, watu nje huko wamekaa, mpaka mimi ndo nakwambia nisikupotezee muda, wenzangu wanasubiri. Shekhe, asante sana. Nikamwambia mashekhe hawaonekani kwa expensive namna kama hii. Mtume sallallahu alaihi wasallam, iwe usiku iwe mchana, ukimuita popote atakuja. Kwa hiyo nilikuwa nataka kusema jambo hili, na hata wale watu wengine ambao wana dharura hizo za ushauri wasiogope. Juzi nilipita hapa Malapa nikakutana na binti Sheikh Othman, Sheikh Othman. Ananiambia hivi, vipi? Nikamwambia salama. Hata siamini macho yangu nilivyokuona. Nilikuwa naenda kuangalia nyumba mtaa ule wa Malapa kule. Siamini macho yangu. Nikamwambia haya, basi shekhe, hebu nenda pale afu nakusubiri hapa. Nilipofika pale alikuwa dada fulani hivi wa Kiarabu. Alhamdulillah, siamini. Unaishi wapi shekhe? Mombasa? Nikamwambia ha.
Mimi mbongo naishi hapo Buguruni. Kumbe jirani. Shekhe, naomba namba. Nikamwambia utaka ipi? Nina namba nyingi. Najua ya kwako siwezi. Nikamwambia ya kwangu hata ya private nakupa, hakuna shida. Nikupigie sana. Nikamwambia muda wote wewe nipigie. Shika sifuri. Nimepata namba ya shekhe bwana. Sasa nitakwambia kitu kimoja. Katika hizi namba ninazokuonesheni na yangu kabisa ipo hapa. Zote nzangu. Sasa namba ya private ili iweje? Ghali sana au vipi? Acha mambo yako hayo bwana. Wewe unapiga namba yoyote na yote napokea. Hakuna wasiwasi. Tena nikwambie kitu kimoja, si umejinadi kuhudumia umma. Hakuna kwamba umepiga usiku. Hakuna hata mtu mmoja wewe unapiga saa. Piga muda wowote ule. Sawa eh? Piga muda wowote, piga WhatsApp, piga wapi, una uwezo wa kuzungumza. Kiufupi tu namba zetu ni nyingi. Kwa wakati mmoja kuongea na simu 10 si rahisi, lakini mara nyingine nasaidiwa kidogo. Lakini mara nyingi hasa usiku usiku lazima umpate mwamba mwenyewe inshallah taala. Kwa hiyo hilo nimeliingizia katika tangazo la leo. Tunaonekana kwa urahisi na kwa wepesi, na mialiko pia inakubalika. Lakini pia sambamba na hilo, wakati wa sala umeshatukutia na tuna wageni. Kwa hiyo ninachotaka kukisema, kuna dawa hapa ya matatizo yote ya figo, bandama pamoja na ini. Hii ni ishu na ni matatizo na yanasumbua watu wote. Mtu ambaye ini lake lina wadudu, figo lake limevimba, limekufa, mpaka anafanya ile nini wanaita dialysis ile, kwa wiki anatolewa chupa ngapi zile sijui, 2, 3, mpaka chupa 5 wengine anatolewa. Basi inshallah dawa hizi zipo, ambayo ni dawa inaitwa Alkidney na Akbadu na Azait Mujarrab. Mtu ambaye ile figo lake kidney imekuwa ina sumu, basi aka kama mafuta ni kazuri, tumbo limejaa, basi itamsaidia. Hizi hapa dawa za figo hizi, Azait, ya mafuta lazima uyapate, iwe ni ini, iwe ni figo, iwe ni bandama, iwe ni wengu, inshallah. Si watu wa bra bra na uongo. Chukua namba hizi inshallah, Mwenyezi Mungu atatusaidia. Chukua namba hizi, tukome hapa. Namba hizi, bismillah. Popote ulipo tupo, tupigie, tutakuletea popote ulipo, utasaidika insha Allah. Na dua dua ndani yake zipo katika dawa hizi. Baada ya kuyasema hayo, niseme wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum walafu minkum wa minkunna.